Naam, hatimaye ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa upande wa wananchi, ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa upande wa Yanga African. O, bila Mayele Yanga haiwezi, o, bila Aziz Ki Yanga haiwezi. Na leo Mayele hakuwepo wala Aziz Ki hakuwepo, na bado Yanga imeibuka na ushindi. Tunaona kwamba ni jinsi gani Young African wana kikosi kikubwa, hawategemei mchezaji mmoja, wachezaji wote viwango vyao vipo sawa. Yani Yanga unaweza kuwalinganisha tu kama Manchester City, maana kikosi chao ni kipana. Leo Mayele hakuwepo wala Aziz Ki hakuwepo, na bado Yanga imeweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo Yanga ni kikosi kikubwa na kipana chenye uwezo mkubwa wa kuweza kucheza mpira, na leo kimeweza kuibuka na ushindi katika upande wa Azam Federation Cup na kujitwalia ubingwa wa kombe. Kimeweza kushinda ubingwa huu mbele ya Azam Sport Club. Hatimaye Yanga wakaibuka na ushindi. Sasa kabla sija kujuza mbinu kamili, mbinu nyingi ambazo Young African ameweza kuzitumia mpaka kuhakikisha anashinda mechi hii, nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, ni kusitu uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tutakavyo usiku leo kutokea hapa Sam Media Online TV ni kuhusiana na furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa upande wa wananchi, yani Young African wameweza kuibuka na ushindi wa nguvu mbele ya Azam Sport Club katika mechi ya Azam Federation Cup ambayo imeweza kuchezeka huko mkoani Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Hatimaye kabumbu tunaona iliweza kuanza pale saa 9 kamili jioni, lakini mechi ikawa ni ngumu kwelikweli katika pande zote mbili, huku kila mmoja akihitaji kuweza kushinda na aweze kujitwalia ubingwa wa Azam Federation Cup. Lakini malengo ya Azam Sport Club yakawa yamepotea, lakini wananchi wakapambana mpaka ndoto yao ikatimia. Tunaona kabumbu ilipoanza ilikuwa ni ngumu katika pande zote mbili, kila pande walikuwa wakipata nafasi za wazi, lakini wakawa wanazikosa. Lakini hatimaye tukaona mpira ambao alienda kucheza Juma Shabani, hatimaye ilikuwa ni dakika ya 12 sekunde ya 52 alicheza Juma Shabani kama kawaida. Kennedy Msonda anapenda sana kufunga magoli kupitia vichwa, akawa amefunga goli la kibabe kupitia kichwa, goli la kibabe katika dakika 12 sekunde ya 52, goli la kibabe kabisa, dakika ya 12 sekunde ya 52, kipindi cha kwanza. Wananchi wakawa wametangulia mbele kwa bao moja, Azam Sport Club 0, wakawa hawajapata chochote. Kabumbu ikaendelea kwa ya moto kweli kweli katika pande zote mbili, huku kila mmoja akihitaji kuweza kutoa ubingwa aweze kushinda goli kuliko mwenzie. Bado mambo kazidi kuwa magumu, milango kazidi kuwa migumu, huku Azam Sport Club walikuwa wakipata nafasi lakini wanashindwa kuzitumia, lakini pia hata wananchi Young African walikuwa wakipata nafasi wanashindwa kuzitumia. Lakini hatimaye tukaona kabumbu ikawa imesimama baada ya kipindi cha kwanza kuisha, wakaenda mapumziko. Ni baada ya kurejea katika kipindi cha pili, bado mambo kazidi kuwa magumu, Yanga kazidi kucheza mchezo wa nguvu kweli kweli, bado mambo kazidi kuwa magumu, hawajapata goli. Lakini Azam naye kazidi kupambana kweli kweli, angalau aweze kupata goli, waweze kutoka angalau hata sare, ili waweze kuingia kwenye upande wa matuta penalty. Lakini mambo yakazidi kuwa magumu, milango ikazidi kuwa magumu. Azam kafeli wapi au Yanga na feli wapi kuongeza goli lingine? Mambo kazidi kuwa magumu, kila walipopambana bado hali kawa ngumu. Tukaona Azam alifanya sabu akamwingiza Prince Dube, mzee wa kuwafunga Simba. Unamjua kwa sababu yeye Simba anapocheza na Azam lazima Prince Dube awafunge. Simba wanamjua Prince Dube. Prince Dube kaingia katika kipindi cha pili, lakini hajafanya maajabu yoyote, maajabu hajafunga goli lolote. Lakini Young African nao walifanya sabu wakamwingiza Clement Mzize, Kibwana Shomari, bado mambo kazidi kuwa magumu, hawa wachezaji nao hawakuweza kufunga goli lolote. Milango bado kazidi kuwa migumu kweli kweli katika pande zote mbili. Hatimaye tukaona kabumbu kaenda kwa ya moto, hatimaye tukaona Faridi Musa akumlazi Dickson Job alicheza faulo akapewa kadi ya njano. Lakini pia tukamwona Kennedy Msonda aliyefunga goli katika kipindi cha kwanza dakika ya 12 na alicheza faulo akapewa kadi ya njano. Hatimaye kabumbu lakini kaendelea, lakini dakika 90 hatimaye zikawa zimefika na kumalizika.
Azam bado wakazidi kushangaa, hawaamini wanachokiona, yani hawajapata goli lolote. Lakini mwamuzi kwa upendo kabisa akaongeza dakika nyingi, dakika 9, ili Azam aweze kujitetea, labda anaweza kashinda au akatoka sare ili waingie kwenye upande wa penalty. Lakini bado milango ikazidi kuwa migumu. Tunaona Azam alikuwa akipata nafasi nzuri za kutosha, lakini hakuweza kuzitendea haki. Lakini hatimaye dakika 90 za mwamuzi, dakika 9 mwamuzi za kuwa ameongeza zikawa zimemalizika. Azam 0 Yanga 1. Azam wakawa hawajapata chochote. Kombe hili Azam angeweza kushinda, lakini hajapata chochote. Azam aliweza kumpiga Polisi Tanzania kichapo cha goli 8-0, lakini kwa wananchi Young African ameshindwa. Mbinu hizo alizotumia kumfunga Polisi Tanzania kwa Young African zimedunda, kwa mabingwa wa kihistoria zimedunda. Bila Mayele Yanga haiwezi, bila Aziz Ki Yanga haiwezi. Na leo wachezaji hao hawakuwepo, wameitwa nchini kwao wakacheza katika timu za kitaifa, lakini katika timu za taifa nchini kwao, lakini leo hawakuwepo, bado Yanga imeweza kushinda na imeweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo Young African ni kikosi kikubwa, hawategemei mchezaji mmoja, wote wanaweza. Kikosi chao ni kikubwa, wao hata yani kikosi chao hawategemei mchezaji mmoja, wachezaji wote viwango vipo sawa, yani ni kama Manchester City tu, yani kikosi chao kiko vizuri kwa kweli. Yanga wanaweza. Nikusii tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee siku zote kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.